Mtazamaji, tumerudi na tunaendelea na historia ya kaka Mohamed. Kaka Mohamed atakwenda kutueleza changamoto ambazo anazipitia baada ya kuwa amepata ajali, amerudi nyumbani. Maisha yake yamebadilika kwa kiasi gani? Na je, ana msaada wowote kutoka kwa mtu yoyote wa karibu hapa anapoishi? Na kaka, utatueleza pia hapo unapoishi sasa hivi ni kwa nani? Ni nyumbani kwako, nyumbani kwenu, nyumba ya kurithi, ama unaishi kwa nani hapa sasa hivi?
Sawa. Changamoto ambazo zinanikabili mimi hapa, changamoto ya kwanza uwai kuhusu chakula. Chakula napata shida sana. Huyu dada ananisaidia na mume wake, napata chakula ananiletea siku moja moja, na siku nyingine nalala na njaa. Unaona? Kwa hiyo namshukuru sana yule dada kwa kunisaidia. Changamoto ya pili, hapa napokaa mimi sio pangu. Unajua toka mwaka 2020 mpaka sasa hivi miaka miwili, huyu mwenye nyumba mimi alinisaidia, lakini mpaka sasa hivi amesema bwana, inabidi ufanye utaratibu wa kwenda kukaa sehemu nyingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi hapa sina sehemu nyingine pa kwenda kukaa. Changamoto hiyo ni ya pili. Hiyo lazima mimi ikiwezekana nipatiwe ufumbuzi wa maisha yangu, kwa sababu hapa nilipo naumwa, na ukinitoa tena hapa, kwa sababu mwenyewe anataka kuuza hii nyumba na anayotaka kumuuzia anataka lazima avunje.
Ndiyo.
Kwa hiyo changamoto hiyo ya nyumba ndio hicho ambacho inanikabili hiyo hapo. Alafu vile vile inabidi nipate kiti mwendo ambacho kunisaidia mimi, pengine natoka wakati mwingine napofanya mazoezi, wakati huo nitapokuwa hali yangu nzuri, naweza nikaa nimekaa kwenye kiti najivuta sehemu nikaenda kwenda kukaa. Hii changamoto ambayo ndio hizo zina nikabili sana.
Aha. Mtazamaji, tunamsikia kwa pamoja kaka akitueleza hapa changamoto anazozipitia. Anasaidiwa na jirani. Dada anaitwa Laurat pamoja na mume wake. Tutaongea na dada Laurat mawili matatu, yeye atatueleza kwa kifupi kuhusiana na kaka Mohamed, yeye akiwa kama jirani anamuona kila siku. Mtazamaji, kwenye maisha tunapitia changamoto mbalimbali, na katika kila changamoto, hasa zile ambazo zinatukwamisha, kwa kawaida kwa macho yetu ya kibinadamu huwa tunaona tumekwama, tumefika mwisho, hakuna msaada. Lakini katika kukwama kwetu huwa kuna mtu ama watu wanajitokeza kwa ajili ya kuwa msaada kwa ile changamoto tunayoipitia kwa wakati huo. Na kwa ndugu yetu kaka Mohamed, naye pia kuna mtu amejitokeza kwa ajili ya kuwa msaada kwake yeye. Kama ambavyo nimewaeleza kwamba kuna dada anaitwa Lauret yuko pembeni yangu hapa, yeye atatueleza amemfahamu vipi kaka Mohamed na anaonaje maisha ambayo kaka Mohamed anayapitia sasa hivi, na wewe ukiwa tu kama jirani yake, ilikuwa kuwaje ukaguswa? Maana majirani ni wengi.
Nilikuja nikagusa, nilivyokaa hapa, nikazunguka, nikamwona huyu baba anakaa hapa peke yake, anateseka. Nikasema hivi, kwa nini nisimsaidie chakula na huyu ni binadamu kama mimi, matatizo ni ya kila mtu. Nikasema hapana, tukakaa na mume wangu akasema ukiwa unapika huwa nampa, kama tukiwa hatuna tunajulikana hivi hatuna. Nikiamka namkuta huyu baba peke yake, roho ikawa inaniuma. Siku ya kwanza nilipokwenda kumwangalia nikatoa machozi. Nikasema hivi, kweli sisi binadamu tuko, huyu baba anateseka hivi, kwa nini tusimsaidie leo kesho kwetu? Nikasema hivi, na mimi hapa ninavyokaa mbali, sasa na mimi ngoja nijitokeze nimsaidie, nikipata nikikosa hamna. Nikiamka nikiwa nimepata, namshitua namletea chai, kama nimekosa namwambia leo mwenzangu nimekosa, tuvumilie. Anasema haya. Jana nikaamka asubuhi nikawa na shilingi 500.
Nikasema hivi, ngoja mimi nikunywe chai, nikaenda nikamnunulia chai. Mchana ikapita, usiku ikapita. Akawa analia dawa ya maumivu, akasema nasikia maumivu makali. Nikasema hivi, hapa mwenzangu kaenda kule kazini hajapata chochote. Akasema sasa tunamsaidiaje? Nikasema sasa itakuwa hivyo hivyo, sasa hatuna kitu, tutafanyaje? Nikaamka asubuhi nikamwangalia, nikamkuta analia maumivu. Akawa amejisaidia, nikaenda nikamwaga chooni. Nikarudi, nikaja kumwangalia, nikamwambia mimi sina kitu, ngoja leo naye amekosa kazi, kaenda kuzurura tu, akipata kazi labda atafanya. Yaani anahitaji msaada mkubwa sana na kitu mendo hicho cha kutokea atoke kujipumzikia nje. Yaani anahitaji hapa alipo ana shuka la kujifunika, godoro hilo amehifadhiwa tu kupewa, sio la kwake. Na mwenyewe anahitaji godoro, hicho kitanda unaona sio cha kwake. Yaani hapa akitoka hana kitu chochote, anahitaji na mtu akitokeza amehifadhi sehemu ya kukaa, anahitaji msaada mkubwa. Pale alipo changamoto yake chakula, kama na hivyo vitu nilivyovisema, anatakiwa huo msaada mkubwa. Hapa alipo analia maumivu, hajapata dawa maumivu, jana ameingia hivyo hivyo, ametoka mdogo mdogo hajala.
Kama ambavyo tumemsikia dada yetu akituelezea changamoto mbalimbali ambazo ndugu yetu anazipitia. Anahitaji msaada mkubwa wa chakula. Hapa anapoishi hawamtaki. Sio kwamba hawamtaki, isipokuwa mwenye nyumba anauza nyumba yake. Kwa maana hiyo inambidi ahame. Hana pa kwenda, hana ndugu, hana chochote. Hana godoro, hana kitanda. Yupo yeye kama yeye ambavyo tunamuona Mtanzania. Ukiguswa, mguse mhitaji. Na mhitaji wetu ambao tuko naye leo ni kaka yetu Mohamed. Tunaomba tuungane kwa pamoja, tumsaidie kaka yetu, tumsaidie ndugu yetu popote ulipo hapa Tanzania. Unanitazama sasa hivi. Chochote ambacho utajaliwa kuwa nacho, iwe ni shilingi 500, iwe ni shilingi 1000 ama zaidi ya hapo, tunaomba msaada wako wa hali na mali. Pongezi nikupe dada hapa kwa kujitolea pamoja na mume wako kwa kuwa unampatia chakula, unakuja kumwangalia kila siku.
Kila siku nakuja kumwangalia. Akijisaidia naenda kumwaga chooni, nakuja kumwangalia.
Ndio.
Nikitoka nakuja kumwangalia, namsogezea maji ya kuoga, nasota hivyo hivyo anaoga. Mimi naenda kulala, nakuja namfungia, naenda kulala, nakuja asubuhi kumfungulia. Nambania nje kusota hawezi, nambania kwa nje mlango. Alafu mimi nawahi kuamka ili nikamwangalia labda anahitaji kujisaidia.
Tuguswe naomba tafadhali. Kama ambavyo ndugu yetu na dada yetu ameguswa, unapoguswa, usisubiri nitafanya kesho. Wewe fanya, Mungu atakubariki. Tulifika tukaongea na kaka yetu, mmetusikia Watanzania na wadau wa kipindi hiki. Lakini katika maongezi yetu tukagundua kuwa ndugu yetu alilala na njaa jana usiku. Na hivyo basi imetulazimu tukiwa kama timu, ni binadamu mwenzetu anahitaji kuweka chochote tumboni. Hivyo basi tumeonelea ni vyema angalau tumpatie kitu kidogo asubuhi ya leo ili aweze kuchangamsha tumbo lake. Alafu tutaendelea kutafuta utaratibu mwingine tuweze kuona ni jinsi gani tutaweza kumfikishia chakula, angalau apate chakula kila siku. Alafu tufanye utaratibu wa yeye kupata matibabu. Hapa nina vyeti vya hospitali ambavyo vinathibitisha kwamba mwaka 2020 mwezi wa 3 alilazwa pale, na inaonyesha kabisa kwamba alifanyiwa x-ray ya kiuno, ya mguu wake wa kulia na knee joint, yani goti lake la kulia, ambapo hapo awali alituonyesha kwamba mguu wake bado hauwezi kujikunja hapo eneo la goti. Kwa hiyo kiukweli bado anahitaji msaada, tena mkubwa tu, na msaada mkubwa wa kwanza kabisa anahitaji matibabu. Arudi hospitali, afanyiwe upasuaji kwenye mguu hapo eneo la goti, pamoja na nyonga inamsumbua. Tumemsikia Bi Laurent akitueleza kwamba analia maumivu, anahitaji dawa kwa ajili ya maumivu, anahitaji chakula, anahitaji matibabu. Na kuomba Mtanzania mwenzangu tuungane tuweze kumsaidia kaka yetu apate matibabu stahiki, ainuke, aendelee kujijenga taifa. Kaka, baada ya kuwa umepona, Mungu akikujalia umepona kabisa na unaendelea vizuri, ungependa kufanya nini?
Ndio. Kwanza tamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniponyesha, kwa sababu nilikuwa hali yangu ya kunikatisha tamaa. Kwa hiyo la kwanza Mungu lazima nimshukuru. La pili, kutokana na hali yangu nimeumia, mimi sio tena kufanya kazi nzito, natakiwa ikiwezekana nijifanyie biashara tu ndogo ndogo za kujikimu maisha.
Ungependa kufanya biashara gani?
Biashara yangu mara nyingi niliwahi kujaribu biashara magenge. Swala lingine ndo kama hivyo unavyosikia kwamba mwenye nyumba anaitaka nyumba yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapo utaratibu nashindwa kufanya, nitafanya nini? Ila Watanzania wanajua cha kufanya kitu gani.
Ndiyo.
Lakini mimi sio tena wa kwenda kushika matofali muda huu na kupanda juu siwezi tena. Kwa hiyo hapa natakiwa nifanye kazi ziwe za chini tu basi, wa kwenda sokoni nijifanyie kazi. Lakini kwa umri huu hapa sasa hivi sio kufanya kazi zile tena za uashi. Kutokana nimeumia sana.
Pole sana kaka. Kaka yetu kama mlivyomsikia hapa, mbali ya kwamba anahitaji matibabu, lakini pia anahitaji mahala pa kuishi. Tunao watu wengi wana nyumba za kupanga. Niwaombe tumsaidie ndugu yetu apate mahala pa kujihifadhi, angalau chumba kimoja ambacho ni self-contained, yani chumba ambacho kina choo na bafu ndani. Kwa wale ambao wataonelea pengine ana kiwanja ambacho tunaweza kwa pamoja tukasaidiana, tukamchangia angalau akapata chumba kimoja aweze kuishi baada ya kupata matibabu yake. Lakini pia basi niwaombe watu wenye taasisi binafsi, serikali yetu tukufu, niwaombe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkuu wa wilaya, nikuombe Mheshimiwa Mama Gwajima, wewe ambaye pia unatusikiliza jamii na unatupigania kwa namna moja ama nyingine, tunakuomba msaada kwa ajili ya kaka yetu apate matibabu pale Muhimbili. Hana fedha, tunajichangisha wote kwa pamoja ili aweze kupata huduma stahiki, aweze kusimama tena. Mbali ya kwamba amesema anahitaji msaada wa kupatiwa genge akishapona. Inatutia moyo sisi ambao tunakuja kumuona ya kwamba hajakata tamaa. Angetamani awe na biashara yake ili aweze kuendelea maisha yake ya kila siku, asiwe anaomba, aweze kupata chochote kwa kile ambacho yeye mwenyewe anakitafuta kwa jasho lake. Ikiwa kama Mtanzania mwenzangu, mdau wa kipindi hiki, tunaomba msaada wako wa hali na mali. Msaada wako wa hali na mali unahitajika. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, kiasi cha pesa ambazo zinahitajika kwa ajili ya matibabu ya Bwana Mohamed ni shilingi 1,500,000. Shilingi 1,500,000. Kaka Mohamed, wa Tanzania wanakusikiliza. Naomba tafadhali upate kuongea nao japo kwa ufupi mahitaji yako muhimu kabisa ambayo unahitaji, na pia utatoa namba zako za simu ili basi watakapoanza kuchanga pesa hizo zitakuja moja kwa moja kwenye simu yako.
Kwamba inahitajika mimi niende hospitali, nirudie tena hospitali Nikafanyia operation ya nyonga pamoja na mguu wangu wa kulia, nikaendelea na matibabu. Kwa hiyo naomba Watanzania wanaonisikiliza wote katika kipindi hiki wanisaidie, wakiwemo viongozi kama waziri wa afya, mkuu wa mkoa na waziri wa jamii. Kwa hiyo hapo naomba wanisaidie. Vile vile naomba nipate kiti mwendo, kwa sababu wakati mwingine nitapochukua mazoezi inabidi nikae niwe natembea. Alafu vile vile kama mnavyoniona hapa nilipo, nakaa kwa watu na mwenye nyumba anahitaji nyumba yake. Kwa hiyo ameniambia, kwa sababu nilikaa miaka 2, ameniambia nyumba yake anahitaji. Kwa hiyo hapa nilipo sina nyumba wala nini. Kwa hiyo nahitaji kwa Watanzania wanaonisikia nipate sehemu ya kujisaidia. Yaani namba yangu ya simu inaanza kwamba ni 0672 25 66 78. Jina litatoka, alinisajilia dada mmoja, jina litatoka Mariam Salum Liambo. Huo ni mtandao wa Tigo. Mtandao wa Airtel namba yangu ni 0685 94 03 13. Hiyo itatoka jina la Mwanakoni Omari Abdurahmani. Narudia tena ni 0685 94 03 13. Jina litatoka Mwanakoni Omari Abdurahmani.
Asante Bwana Mohamed, asante kwa ajili ya namba ambazo umezitoa. Mtanzania na Watanzania wote wamekusikia. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Tanzania Yetu. Nikusihi basi uendelee kuangalia vipindi vingine vingi hapa ST Bongo kupitia king'amuzi cha Star Times. Hadi wakati mwingine tena, siku na wakati kama wa leo. Alamsik.